Faida ya tatu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi amkirimu jirani, amkirimu jirani. Jirani hapa watu wa Islam sio jirani ambaye mnaishi karibu, lakini jirani wa Islam anaingia hata jirani yako kazini, dukani kwako kuna duka la jirani yako, kazini kwako kuna mtu mnatumika karibu, kuna ile kundi, ile fariki ya amal, ile kundi la kazi, wanawagawa nyinyi mtakuwa mnatumika pamoja, na huyu pia ni jirani. Amesema Ibn Uthaymeen, lakini sita nukuu yote kwa herufi za Kiarabu, tanukuu tu yale nyeti. Sheikh anaendelea anasema, na kila mtu anapokuwa karibu yako katika kuishi, kila mtu anapokuwa karibu yako kazini kwako, ndivyo gisi huyo mtu anakuwa kwako ni muhimu. Ndivyo gisi mtu anapokuwa kwako ni muhimu kumfanyia kheri. Zipo hadithi nyingi katika Uislamu. Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam kazizungumza za kuhusu kuhamasisha kumfanyia kheri jirani. Subhanallah, hichi kitabu wallahi ni kitabu muhimu. Tulabul ilm ansahuhum, na wanasihi sana. Siwezi nikakisharisha kwenye darasa langu chote kwa sababu ni anazungumzaga kwa upana zaidi. Hii hadithi yenyewe hii ya leo amezungumza kwa upana kuanzia karatasi ya 302 kwenye chapa yangu mpaka kwenye karatasi ya 329. Sabia hizo karatasi kwako ni ngapi? Nyingi. Lakini Ibn Uthaymeen amesharisha kwenye karatasi 4 tu. Sasa hichi kitabu mara nyingi wakati kinanichelewesha kuanza darasa, hasa kama sikujaliwa kukipitia mchana, kutokamana na kufundisha, hasa leo siku ya Jumamosi na Jumapili nakuwa ni kufundisha kuanzia natoka mkitanda mpaka naingia kwenye kitanda kufundisha, kufundisha, kufundisha. Ndio maana kuna wakati nachelewa kwenye darasa, nisameheke kwa hilo. Lakini ala kulli hal, alizungumza hadithi za kuhusu kuhamasisha kumfanyia jirani wema nyingi, mpaka kuna zingine mimi nilikuwa nazitafuta miaka mingi, nimeziona leo mpaka nacheka. Kama mtanifuata mwanzo wa darasa au darasa, mtaona niko na furaha furaha sana, kwa sababu ninapopata elimu huwa ninafurahi. Ukitaka hata unipige risasi sitakasirika. Hivyo ndio jinsi nilivyoona, na Allah tabaraka taala anilipe thawabu, ingawa nimezidisha. Risasi sio kitu cha kawaida. Watu wa Kiislamu tuzichukue hizo hadithi, ni kuhamasisha tuzisikie hizo hadithi. Zingine utashangaa wewe. Tena tazunukuu zingine kwa herufi ili usiseme kama niko muongo, na nitazungumza sahihi na ambazo si sahihi. Ibn Rajab karibu hadithi ya kwanza hii tushakaisema mara nyingi, sintasema Kiarabu. Hadithi ya Ibn Mas'ud mashuhur, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhambi gani kubwa? Akasema kumshirikisha Allah. Ya pili, kumuua mtoto wako kwa kuogopa asichangii na wewe. Ya tatu, an tuzania halila tajalika, matamshi yangu, kumzini mke wa jirani. Aha, sasa zina si haramu tu, hata mwanamke wa mbali wa jirani ni haramu zaidi. Wako wapi wale watu wasema hapana, unaona hao jamaa wanasema kama bid'a ni mbaya kuliko zina, hao jamaa kabisa wana hikma, wana elimu. Wewe madhambi yazidiana ukubwa wewe.
Zina haramu, bida haramu, lakini bida mbaya kuliko zina. Mbona maneno ya kawaida? Mashehe wetu wanatoa muhadhara, wanasema jamani, watu wa bida ni wabaya kuliko wazinifu, kuliko walevi, kuliko wakatarina. Kabisa maneno sio sahihi. Maneno sahihi shehe. Walisema watu wa bida si sahihi. Sasa wanahalalisha zina. Wewe ndio hauelewi. Walisema ni mbaya kuliko, maana vitu viwili vibaya, lakini chini zaidi. Kumzini mke wa mtu wa mbali ni baya, lakini wa jirani yako baya baya baya. Qalahu nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahihun, ondoa shaka. Achana na wale waliopotea, hawataki kusikia hadithi za Mtume, hawana lolote na akili zao haziko sawa sawa. Aya, tuchukue hadithi kwenye Musnad Imam Ahmad. Tuchukue hadithi kwenye Musnad Imam Ahmad. Njia zake ni nyingi zikapeana nguvu. Hii hadithi nilikuwa naitafuta sana. Nilikuwa napenda kuiashiria ashiria kwa ugonjwa kwenye darasa langu kwa sababu siku nyingi siioni. Leo nimeiona. Mtume karibu sallallahu alaihi wasallam. Anil Miqdad bin al-Aswad qal, jiandae roho yako isije kuruka mbinguni kwa kushtushwa na hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ma taquluna fi zina, anauliza maswahaba, mnasemaje kuhusu zina? Qalu haramun haramahu Allah wa rasuluhu fahuwa haramun ila yaumi alqiyama. Mtume niaje, mbona tuuliza hivyo? Si haramu zina tena, Allah ameharamisha na mtume wake mpaka siku ya kiyama. Mtume unataka kusema nini? Waanza kuogopa maswahaba, nataka ya mtume anataka kufanya nini? Anataka kusema nini? Anataka kuleta jambo lipi hatujui. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kama sasa, kwa taarifa yenu sikieni, la an yazni ar-rajulu bi ashri niswatin aisaru alayhi min an yazniya bimraati jarihi, kuzini wanawake 10 ni jepesi kuliko kuzina mwanamke mmoja wa jirani yako. Yani maana yake huyu wa jirani unapata madhambi zaidi ya wanawake 10 zima. Unaona kama jirani kitu cha kawaida huyo. Qal, Mtume akaendelea akizungumza, ma taquluna fi sariqa, mnasemaje kuhusu kuiba? Akasema haram tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la an yasriqa ar-rajulu min 10 abyat aisaru alayhi min an yasriqa min jarihi, kuiba nyumba 10 za mbali ni jepesi kwa mbele ya Mungu, ni jepesi mbele ya Mungu kuliko kuiba kwa jirani yako. Hadithi kwa wapi? Akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa fi at-Tarikh al-Kabir wa at-Tabarani fi al-Kabir min turuq an al-Miqdad bin Asad bihi bin Aswad bihi wa isnaduhu la ba'sa bihi. Anasema alihakiki kitabu changu Dr. Mahir Yasir al-Fahl hafidhahullah wa ra'ah, anasema hadithi hii ina njia nyingi, upokezi wake sio mbaya, unafaa. Allah subhanallah. Watu wa Islam, jirani ana makubwa. Wewe unamtazama tu jirani kama mtu wa kawaida. Mtume ana hapa sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahih Bukhari, wallahi la yu'minu. Sio mara kwanza, sio mara moja, mara pili tena, wallahi la yu'minu. Akaongeza na matatu, wallahi la yu'minu, wallahi hatoamini, wallahi hatoamini, wallahi hatoamini. Nani? Mbona mtu anaweza kututisha? Qila wa man ya Rasulullah, Mtume tuambie nani? Qala man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hakusalimika na maudhi yake huamini. Subhanallah, subhanallah. Katika hadithi dhaifu hii inaileta sasa, hii dhaifu, hii sasa ni dhaifu, lakini inasikika kwenye ndimi za watu, naisema ili watu wajue kama ni dhaifu wajilinde nayo.
Lakini pia inaweza ikaonyesha bora jirani kuna maneno marefu. Qila ya Rasulallah inna fulanatan au inna fulanata tusalli al-laila wa tasumu an-nahar wa fi lisaniha shay'un tu'dhi jiranaha salita. Hii hadithi naisema kwa sababu zaga fulani mwanamke huyu anasali mashaallah, mcha Mungu usiku, sala za usiku, anasaumu hata mchana, lakini anauzi wa jirani kwa ulimi wake. Qala la khaira fiha wa hiya fi nnari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hana khairi, iko motoni. Waqila lahu inna fulanata tusalli almaktuba wa tasumu ramadana wa tatasaddaqu bil athwari wa laysa laha shay'un ghayr wa laysa laha shay'un ghayruhu wala tu'dhi ahadan qala hiya fil janna. Wakati mtume mwingine Yesu kama ule wa kwanza, wa kwanza alikuwa anafanya sala za faradhi za sunna, saumu za faradhi za sunna, anamuzi jirani yake, akasema kama kwa motoni. Lakini huwa pili yeye anasali tu sala za faradhi, ana saumu za faradhi, lakini hana mambo ya sunna, lakini hamuudhi jirani, hana maudhi na watu, ikasema kama huyu yuko peponi. Ya hadithi inasemekana sana, inajulikana, lakini ni dhaifu, na isema kwa kuitadharisha. Najuzu useme hadithi dhaifu kwa kutadharisha. Sasa kama ni dhaifu anasemea nini? Ili uijue. Yeye anasema semaje hadithi dhaifu? Si hadithi anasema dhaifu. Wewe hujui maana ya mtu kusema hadithi dhaifu kwa kujitetea kwayo na mtu kusema hadithi dhaifu kwa kuipiga kipondo. Watu wa Islam, Allah alihamasisha jirani kwenye Qur'an akasema, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah msimshirikishe na lolote. Wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wa kwanza kabisa wafanyeni wema, wa bidhil qurba, kisha baada ya wazazi wawili wa ndugu, waliyatama, kisha mayatima, walmasakin, kisha maskini, waljari dhil qurba waljari ljunubi, na jirani wa karibu na jirani wa mbali. Ibn Rajab anatutarishia hii aya, anasema Allah alitaja vitu vitano au watu watano. Cha kwanza, man bainahu wa baina al-insan qaraba wa khassa minhum alwalidain bidhikri limtiyazihima an sairi al-aqarib bima la. Allah tabaraka wa taala akaanzia watu ambao baina yako wewe na wao pako udugu, hao ndio watangulizi. Kisha akamtaja kabisa wazazi wawili, akawaanzia wazazi wawili kwa sababu wazazi wawili ndio ambao walipiga fora kwa ndugu wote, hawa ndo waanziwe wazazi wawili. Wewe mwanaume uona mjali tu mke wako na sababu wazazi wawili, wallahi una majanga makubwa. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, mtu alikuja kwa mtume akamwambia mtume sallallahu, mwanaume ni nani, mtu gani ambaye ananitangulia kumfanyia wema kuliko kila mtu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama yako. Aha, mwanamke nani anatangulia? Mtume akamwambia mume wako. Wazazi wawili wa Kiislamu sio jambo la kawaida. Mtu wa pili ametajwa katika hii aya, man huwa dhaifun muhtaju ila al-ihsan, mtu dhaifu anahitaji wema. Hao wako sempuli mbili, yatima kwa sababu ya udhaifu wa mwili wake, hana baba, huyo anatangulia, na dhaifu wa pili kwa uchache wa mali yake, maskini. Ibn Rajab anaendelea anasema, watatu, man lahu haqqul qurba wal mukhalata, ambaye yuko karibu yako mnachangana naye katika mazingira. Waja'alahum thalathata anwa, hawa wako simpuli tatu: jarun dhu qurba wa jaru junubun wa sahibu biljambi, wa sahibu biljambi, jirani ambaye ni wa karibu na jirani wa mbali au wa pembezoni, na jirani wa mbali, jirani wa karibu na jirani wa mbali, na jirani wa upande wako. Ulama wakafasiri hawa ni kina nani hawa? Ibn Rajab akazungumza, wakad ikhtalafa almufassirun, akazungumza qaul ambazo nazizungumza zote ili uzingatie majirani hao jinsi dini ilivyowagawa.
Na jirani wa mbali, jirani wa karibu, jirani wa mbali na jirani wa
Kauli ya kwanza, jirani wa karibu hapa malengo ni jirani ambaye ni ndugu, ni jirani pia ni ndugu. Jirani wa mbali ni yule jirani ambaye hamna ndugu.
Zingatie majirani hao
Ndio kauli ya kwanza. Hawa wote kuwa makini nao.
Jirani wa karibu
Ulama wakaendelea wakisema, jirani wa karibu ni yule ambaye ni jirani yako kwenye mazingira unaishi, ama jirani wa mbali ni yule ambaye umesafiri naye. Na jirani umesafiri naye na yeye anahitaji ujirani. Naam, wewe kwenye gari lako, kwenye ndege unamuuzi jirani yako kila saa, unataka uombe idhini uende adabuni kila saa kila saa.
ambaye ni jirani yako kwenye mazingira.
Katika hadithi
Ama jirani wa mbali ni yule ambaye
Sheikh Shuaib al-Arnaut au
na jirani usafiri na yeye anahitaji jirani.
Sheikh Al-Fahlami anasema kama isnadi yake ina nguvu, Mtume swalla salam alikuwa anaomba dua, isikize hii nayo katika zile hadithi ambazo nilikuwa nazitafuta, sikumbuki ziko wapi, sikumbuki nazitoa wapi, sina wakati wa kuzitafuta, lakini hichi kitabu Allah mjaze khair Aba Akram, Allah muhifadhi na amlinde, wa atala umrahu fil khairat, wa atala umrahu fil khairat, amzidishie umri kwenye khairi, wa asadahu fi darain, ampe furaha kwenye nyumba mbili ya dunia na akhera. Yeye ndiye alileta hichi kitabu tunakisoma, napataga elimu mpaka nanenepa, naona vitu ambavyo nilikuwa sitegemee kuviona mpaka nifanye bahthi. Jazakallahu khair. Na nafikaga na vinukuu. Mtume alikuwa anaomba dua, sikia, a'udhu bika min jari su fi dari al-iqama fa inna jara al-badiya yatahawwal. Allah, na kuomba unikinge na jirani mbaya, jirani mwenye ana uvumilivu, jirani anauzi, lakini kwenye maisha ya mazingira ya nafasi penaishi, ndio nakuomba unikinge na jirani mbaya. Ama ikiwa ni safarini, huyo akitaka awe mbaya, si hatutaikaa muda mrefu, lakini fasi nitaikaa muda mrefu. Allah nakuomba unikinge na jirani mbaya, anauzi jirani mbaya. Kuna maneno ya hikma, kuna baadhi ya ulamaa wamesema kama ni hadithi, lakini maneno ya hikma yanakubalika. Tuleo kuchukua kwenye tambio la pili, aljiranu thalatha, majirani wako simpuli tatu. Jarun lahu haqqun wahid, jirani ana haki moja, jirani kuna haki mbili, na jirani kuna haki tatu, na ndiyo jirani bora kuliko majirani yote. Fa amma alladhi lahu haqqun wahid fajarun mushrik la rahima lahu, lahu haqqul jiwar. Jirani yako asiyekuwa Muislamu ana haki moja, baina yako hakuna undugu, ana haki moja ya ujirani. Ama jirani ambaye ana haki mbili, jirani yako Muislamu ana haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Ama jirani ambaye ana haki tatu, jirani yako Muislamu, ndugu yako. Mmeona watu wa Kiislamu huku Ulaya tuko na Waarabu wa Somalia, hasa hasa wa Somali, wakitaka kuishi sehemu wanakokutanaga wote, wanaishi majirani, wanaishi karibu. Kwa nini? Ili watengeneze msikiti karibu, akifa mmoja wao wawe karibu, wakifanya laidi wawe karibu, wasalimiane, akiumwa wamtembelee karibu, waitane, wapeane walima, watembeleane. Huyo ndio Uislamu. Umeona kama Waarabu Na Wasomalia sio watu wa kukaribiwa haraka haraka. Wasomalia wenyewe wanasema kama eti watoto wanachukua mtume na wa sahaba gani na msahau ni sahaba. Walikuwa wanaambia kule Jamia Islamia, sisi Wasomalia wanasema walitoka kwa sahaba fulani. Sasa wenzetu wanakuwa wanafuatilia ukoo wao, lakini sisi hatujali. Unamuoa dada yako hujui kama dada yako, maana hata babu yako wa pili humjui. Baba nipishie huko, hatukuishi pamoja wa ndugu tutaudhiana. Si mnaudhiana, mnasubiriana, mnapata thawabu. Uislamu wa ndugu, mjitahidi muishi karibu. Si yule anaenda mashariki, mwingine anaenda magharibi, mnatengana nini? Ishi ni karibu wa ndugu, ndio Uislamu Sheikh. Mtatekelezeana haja, mtavumiliana. Au sikii haya maneno ya hikma. Mpaka Ibn Rajab anasema waqad ruwiya hadha alhadithu min wujuh ukhar muttasila wa mursala wala takhlu kulluha min maqali. Haya maneno haya baadhi ya ulama waliyapokea kwa njia nyingi kutoka kwa Mtume swalla sallam, lakini kila njia haikosi dosari. Kwa hiyo si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unasikia kama mpaka wengine wamefikisha kwa Mtume. Maanake ni jambo sio la kawaida na liko na dalili nyingi, napenda kugusia gusia kwenye darasa zangu nyingi. Kwa hiyo watu wa Kiislamu tujaribu wa ndugu, tukiweza kuishi karibu ndio Uislamu. Tukishindwa sawa, tukiweza tupiganie hilo jambo, tujitahidi, ndio Uislamu. Unakimbia ndugu zako bana.